Miongoni mwa watu ambao wapo katika ile mipango ya kuhakikisha kwamba Insta United inakuwa ni miongoni mwa timu tishio kweli kweli katika michuano ya Ndondo Cup. Niko na mmoja ya wajumbe wa bodi ya Insta United ambaye si mwingine ni Gift Macha. Macha na mengi kweli kweli ya kutuambia kwa siku ya leo, mipango ile ambayo inasukwa kuhakikisha kwamba Insta United inakuwa ya moto kweli kweli, lakini pia kuhakikisha inaenda katika zile mbio za kutoa ubingwa wa Ndondo Cup kwa msimu huu. Macha, habari yako?
Salama, habari ya kwako?
Salama kabisa.
Na imani Idi ilikuwa njema sana.
Idi ilikuwa vizuri. Kitu ambacho watu wa Laxy TV wanatamani kukisikia kwa sasa hivi ni kwamba Insta United, kitu gani ambacho mnakuwa mna kila siku mnakiota, ama ile mipango mikubwa ambayo Insta United mnakuwa mnaiota ukiwa kama mjumbe wa bodi?
Ya kikubwa ambacho mmekiona hata kwenye mabango ambayo tulikuwa tumeandika leo ni kuona timu yetu inawasaidia vijana wa mtaani kuonyesha vipaji vyao, lakini kutimiza ndoto zao kupitia mpira wa miguu. Ni fursa ambayo tuliona kuna fursa ya kuanzisha timu ili tuweze kuwapa vijana nafasi, na unaweza ukaona tumejaribu kutoa nafasi ya majaribio. Tulipata vijana zaidi ya 300 ambao walikuja kwenye majaribio na zaidi ya 41 ambao walifuzu kwenye hatua inayofuata. Kwa hiyo ni sehemu ya vijana kuja kutimiza ndoto zao. Na sisi tulioanzisha ni vijana. Tunatamani kuona Insta United ikijaribu kufanya mabadiliko kwenye baadhi ya mambo kwenye mpira wa miguu wa Tanzania. Ukiangalia tukio la leo, namna ambavyo branding imefanyika, utaona tumempongeza Madam Zena na timu yake kwa namna ambavyo wamekuwa na ubunifu. Kwa hiyo ni mtu ambaye ameona wazo la Insta United akaona yeye anaweza kufiti kwenye eneo la branding, na leo tumeona nguvu ambayo ameifanya. Kwa hiyo tunatamani kuona vitu ambavyo tumevifanya. Hata baadhi ya watu wamepongeza leo, wanasema kuna event kubwa pengine kuliko hii, lakini haijawahi kuwa na branding nzuri kama hii. Kwa hiyo ni fursa kwa vijana, si tu kwenye kucheza mpira, lakini pia kwenye eneo la uongozi na kwenye maeneo mengine kuona namna gani ambavyo wanaweza kuonyesha kile ambacho wako nacho. Lakini ukirejea kwa maana ya mpira wenyewe, tunakwenda kwenye mashindano. Kwenye mashindano ni kushindana, na kama unakwenda kushindana utakutana na washindani wako. Kwa hiyo sisi tunajipanga kwenda kwenye Ndondo Cup. Tunaamini tuna benchi la ufundi ambalo ni bora, tuna viongozi ambao wana uzoefu mzuri na mpira wa Tanzania, wana uzoefu mzuri na mashindano ya ndondo, lakini tumesajili timu ambayo itakwenda kushindana, si tu kushiriki kwenye Ndondo Cup. Na lengo letu kubwa ni kwenda kusurprise, kuonyesha kwamba vijana wanaweza wakawa surprise na kufanya jambo kubwa kwenye msimu wa kwanza tu wa mashindano ya ndondo, na pengine kubeba kombe na kuonyesha kwamba vijana tunaweza tukafanya kitu na kitu chenyewe kimefanyika.
Mengi yameshazungumzwa, pengine neno lako moja kwa timu shiriki katika Ndondo Cup msimu huu.
Wajipange, ule mpango wa watu wao, wachezaji wao kuokota okota waachane nao. Tumeona timu zinafanya trial kwenye viwanja vibovu, viwanja vina mawe, watafute viwanja bora. Sisi tunafanya mazoezi kwenye viwanja bora. Timu tumeona hazina pesa, hazina wadhamini, waache kufanya mambo ya kubahatisha, watafute wadhamini. Sisi tuna GF Truck, wao wana nani? Lori moja la GF Truck la bei rahisi wanalouza wao ni milioni 80.
Ndio.
Fikiria wao ndo wanatushika mkono, wanatushika kwa kiasi gani? Lakini tumeona timu nyingine imechukua kocha Vingunguti huko, sehemu ambayo ni maarufu kwa kuuza mbuzi, wao wamekwenda kutafuta kocha. Kocha ana leseni D. Leseni D, bodi yote ya wakurugenzi ya Insta United angalau wana leseni D ya ukocha. Kocha wetu ana leseni B ya UEFA. Kwa hiyo unaweza ukaona waache mambo ya kuokota okota, mambo ya giza. Tunaona timu nyingine zinajisifu uchawi. Sisi tunajisifu kuwafikia watu wengi, tunajisifu kuwa na mipango thabiti, tunajisifu kuwa na timu bora uwanjani.
Asante sana.
Asante.
Majirani!